Kinachosema commanding heaven attention. Commanding heaven attention. Kuamuru usikivu wa mbingu. Kuamuru usikivu wa mbingu. Hii ni namna pekee sana ya kufanya mbingu itege sikio la kukusikiliza. Tutaangalia moja kwa moja kwenye kile kitabu cha Marko, Marko sura ile ya pili mstari ule wa kwanza mpaka mstari wa 12. Marko sura ya pili, soma tu mtumishi. Marko sura ya pili mstari wa kwanza mpaka mstari wa 12, unasemaje?
Biblia inasema akaingia Kapernaumu tena
Biblia inasemaje? Yesu akaingia tena Kapernaum
baada ya siku kadha wa kadha, akasikiwa ya kwamba yumo nyumbani.
baada ya siku kadha wa kadha.
Wakakusanyika watu wengi,
Watu wengi kukusanyika,
isibaki nafasi hata mlangoni.
hata mlangoni nafasi kuonekana.
Akawa akisema nao neno lake.
Akawa akisema nao, akawa akiwahubiria neno.
Wakaja watu wakimletea mtu mwenye kupooza,
Wakaja watu wamebeba mtu aliyepooza,
anachukuliwa na watu wanne.
ila amechukuliwa na watu wanne,
Na alipokuwa hawawezi kumkaribia kwa sababu ya makutano,
sababu watu walikuwa wamejaa mpaka mlangoni.
walitoboa dari pale alipokuwa,
Wakapanda juu, wakaweka ngazi, wakapanda kwenye paa, wakatoboa dari.
na wakiisha kuivunja wakaliteremsha godoro alilolilalia yule.
Walipovunja paa, wakamteremsha yule mgonjwa.
Naye Yesu alipoiona imani yao,
Yesu alipoona imani yao,
akamwambia yule mwenye kupooza,
akamwambia yule mwenye kupooza,
mwanangu, umesamehewa dhambi zako.
mwanangu, umesamehewa dhambi zako zote.
Na baadhi ya waandishi walikuwako humo wameketi wakifikiri fikiri mioyoni mwao, mbona huyu anasema hivi?
Wakijihoji mioyoni mwao, kwa nini anasema kwamba amesamehewa dhambi?
Anakufuru.
Huyu mtu anakufuru.
Ni nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa mmoja?
Wanadhani kwamba awezea kusamehe ni Mungu tu.
Mara Yesu akafahamu rohoni mwake
Yesu akafahamu kilichokuwepo ndani ya mioyo yao,
kwamba wanafikiri hivyo nafsini mwao,
ya kwamba anafikiri maovu ndani ya nafsini mwao.
akawaambia, mbona mnafikiri hivi mioyoni mwenu?
Akawaambia, mbona mnafikiri hivi katika mioyo yenu?
Vyepesi ni kipi? Ni vipi kumwambia mwenye kupooza
Ni kipi nyepesi? Ni kumwambia huyu mtu aliyepoza kwamba inuka, achukue godoro lake aende?
amesamehewa dhambi zako, au kusema ondoka, jitwike godoro lako uende?
Amesema dhambi zake. Ndiyo.
Lakini pate kujua ya kwamba mwana wa Adamu anayo amri duniani
Mpate kujua kwamba mwana wa Adamu anayo amri duniani ya kusamehe dhambi.
ya kusamehe dhambi. Hapo amwambia yule mwenye kupooza, nakwambia, ondoka, ujitwike godoro lako uende nyumbani kwako.
Amwambia yule mwenye kupoza, nakwambia ondoka, jitwike godoro lako, nenda nyumbani kwenu.
Mara akaondoka akajitwika godoro lake akatoka mbele yao wote, hata wakastaajabu wote, wakamtukuza Mungu wakisema, namna hii hatujapata kuiona.
Mara akaondoka, akajitwika godoro lake. Ndiyo, wote wakastaajabu, wakimtukuza Mungu wakisema, namna hii hatujapata kuona. Wote wakamtukuza wanasema, namna hii hatujawahi kupata kuona. Wapendwa, Jumapili ya leo, kwanza Yesu ni nani? Yesu ni neno la Mungu. He is the word of God. Yesu ni neno la Mungu. Ukiangalia Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza, Yesu hapo mwanzo palikuwepo na neno, na neno alikuwa kwa Mungu, na neno alikuwa ni Mungu mwenyewe. Kwa Yesu ni neno, lakini hili neno likawa limeingia Kapernaumu, katika mji wa Kapernaumu. Kwa nini Yesu hakuingia Yeriko? Kwa nini hakwenda Yerusalemu? Lakini akaingia Kapernaumu. Kapernaumu tafsiri yake ni hii, tafsiri yake ni faraja. Bwana apewe sifa. Haleluya, kanisa la Bwana.
Amen.
Ukiona mtu anasinzia kanisani, yamkini ni wale watu wanaotikisa manyanga wale. Usiku kucha alikuwa kazini, sasa amekuja hapa kulala. Bwana apewe sifa. Mwambie hapa ufungi mtu yeyote hapa.
Amen. Jamani, kama umekuja kumwabudu Bwana, nione mkono wako. Thank you Jesus. Hallelujah. Bwana apewe sifa. Kwa hili neno likaingia Kapernaumu. Na Kapernaumu ni nini? Kapernaumu ni faraja, pumziko. Kwa neno likaingia Kapernaumu kwa ajili ya kuleta faraja, kwa ajili ya kuleta pumziko kwa mioyo ya watu. Na hicho pili, kabla sijaendelea, sijui aina ya vita unavyopigana, sijui milima mikubwa kiasi gani iliyoko mbele yako, lakini neno moja ninalolifahamu, Mungu amelituma neno lake Jumapili ya leo. Hilo neno litakupa faraja moyo wako, hilo neno litakupa pumziko kwenye maisha yako.
Amen.
Mahali popote moyo wako ulipoinama, hilo neno litakupa faraja. Utasikia moyo wako unafarijika. Na mahali popote ulipotaabika, unaona kila mahali kuna vita, kila mahali kuna mlima umesimama mbele yako, Mungu anakupa pumziko katika jina la Yesu. Miaka yakiliwa na nzige, parare, madumadu na tunutu, Mungu anarejesha Jumapili leo katika jina la Yesu. Natangaza kwa neno la Bwana ya kwamba kila leo unaloteseka, Mungu akupe pumziko kwa jina la Yesu. Mahali popote ambapo ulipoinama, Mungu akupe faraja Jumapili leo kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu hai.
Yes.
Inua mikono yako juu, sema e Bwana.
Ee Bwana.
Tena kwa mkono kwa sema e Bwana, tengeneza njia, tengeneza njia kwa ajili yangu.
Ee Bwana, tengeneza njia, tengeneza kwa ajili yangu.
Sema tena, e Bwana, tengeneza njia kwa ajili yangu.
Ee Bwana, tengeneza njia kwa ajili yangu.
Nipe faraja, nipe pumziko, nipe faraja, nipe pumziko, nipe faraja ya moyo wangu, nipe kupumzika, nipe faraja, nipe pumziko, nipe faraja, nipe pumziko.
Nipe faraja, nipe pumziko, nipe faraja, nipe pumziko, nipe faraja ya moyo wangu, nipe kupumzika, nipe faraja, nipe pumziko, nipe faraja, nipe pumziko.
Bwana, tengeneza njia.
Ee Bwana, tengeneza njia.
Bwana, tengeneza njia kwa ajili yangu, tengeneza njia.
Ee Bwana, tengeneza njia kwa ajili yangu, tengeneza njia.
Rudia tena, rudia tena, rudia tena, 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 tena.
Tengeneza njia Bwana, tengeneza njia Bwana, tengeneza njia Bwana, tengeneza njia kwa ajili yangu, tengeneza njia, tengeneza njia Bwana.
Lekorakatalakarate, lesokotalakratea, ratalakaratelekerete. Fungua kinywa chako, funga mdomo wako. Ralekasakataladia, lekosakatalada. Make a way for me, oh Lord, make a way for me, oh Lord, make a way for me. E Bwana, tengeneza njia kwa ajili yangu. E Bwana, tengeneza njia kwa ajili yangu. Oh Lord, make a way for me, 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 make a way for me. Mbele yangu kuna milima, make a way for me. Mbele yangu kuna mabonde, tengeneza njia kwa ajili yangu. Mbele yangu kuna vita, make a way for me. Rakatashola karatea, lesokatala karatea, rasokataladia, paiso rata lakratea, lekarakataladosa, reyesokataladaya, microtaladasa lakaratea. In Jesus' name. My God, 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 my God. Yesu aliamua kuingia Kapernaumu kwa sababu aliona ndani ya ule mji kuna watu ambao walikuwa wanahitaji pumziko. Na tafsiri yake, walikuwa wanahitaji pumziko, watu wamestruggle kwa muda mrefu, lakini wanahitaji pumziko, upumzike. Achana na wale wanaosema ya kwamba huyu mgonjwa ameumwa sana, bora afya akapumzike.
Kwambia mwenye dhambi akifa anaenda kupumzika. Ushawahi kufa ukarudi ukaona kama anayekufa kwenye dhambi unateseka, unaumwa sana, yaani una kensa, ya kwamba unapokufa unaenda kupumzika. Mwacha pumzike. Nani alikwambia unaenda kupumzika pale? Kamuulize tajiri, alafu nenda kamuulize Lazaro pamoja na Ibrahimu, watakwambia kwamba ukifa kama hujafa vyema, shetani anakupokea hai hai. Yaani jinsi unavyoona kibaka anavyodakwa na polisi, anapelekwa mbio mbio, anapigwa jeki, tanga jeki. Na unapigwa tanga jeki mwanangu. Hey. Hey. Yaani nakwambia kama kule utakutana mama mkwe wako utakushangaa sana. Mara tunapopiga malepa kuna watu wanaumia kule nje.
Yes.
Anayeumia sio yeye, lakini roho zilizoko ndani yao ndio zinazoumia ndani yao. Wapendwa, kila goti litapigwa, lakini ulimi utakiri ya kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Mungu akiwa upande wako, ni nani aliyeko juu yako? Mungu wako ni mkubwa kuliko wao. My God, my God, my God, my God. Sema Mungu akiwa upande wangu, nani aliye juu yangu? Sema tena, Mungu akiwa upande wangu, ni nani aliye juu yangu? Sauti yako inabariki. Sema Mungu akiwa upande wangu, ni nani aliye juu yangu? Mungu akiwa upande wangu, ni nani aliye juu yangu? Rudia tena, rudia tena, rudia tena, rudia tena. Lekasokotalakrateya lasokotalakrateya losa rapakasokotalakrateya. My God is the creator. Mungu wangu anaweza, Mungu wangu ana nguvu, Mungu wangu anaweza. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu hai, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. In Jesus name. In Jesus name. Wapendwa, katika andiko ambalo tumelisoma, nataka pointi ya pili kwenye kamusi ya Mungu. Kwenye kamusi ya Mungu unaweza ukaanza wa kwanza na ukajikuta wewe ni mkia, na yule ambaye yuko mkiani akajikuta ndio wa kwanza. Warumi 20:16. Wa kwanza atakuwa wa mwisho na wa mwisho atakuwa wa kwanza. Hiyo ndio kanuni ya Mungu. Amekuja jamaa amepooza, latest, nyumba yote imejaa, hakuna hata pa kupita, mpaka mlangoni watu wameshona, mekuja amechelewa. Wa mwisho kasema hapa, wale marafiki zake, sio mgonjwa, marafiki wakashauriana ya kwamba hapa nataka tutafanyaje sisi, shida yetu ni kwamba huyu jamaa anatakiwa atue pale mbele. I like these people.
Amen.
Napenda hawa watu. So, sisi sio kuingia tu. Tunataka pale VIP.
Yes.
Masia mwenyewe amuone mgonjwa. Jamaa wakasema, wakapanda, wakaweka ngazi, wakapanda, wakafumua paa. Hii ni imani.
Amen.
Inaitwa imani ambayo ni crazy. Yaani imani ambayo mtu akikuona anafikiri kwamba kuna akili network zimekatika, lakini ndiyo imani.
Amen.
Unapokuwa na imani upendo, imani ndio kidakio cha miujiza kanisani.
Amen.
Hakuna kitu kingine. Hamna kitu kingine. Kidakio cha muujiza ni imani.
Amina.
Huna imani upokee chochote. Hupokee kitu chochote. Watu hawa wakaja na imani, lakini wamechelewa. Sasa utafanyaje? Sisi tunahitaji atue pale mbele. Baada ya Yesu alikuwa anahubiri, unaweza kuonyesha imani, mbingu zikasimama kwa ajili yako.
Amen.
Biblia inasema kwamba Yesu alipoingia Yerusalemu alisema sijawahi kuona imani kama hizi. Bali kuna imani zingine ambazo ni hatari.
Yes.
Imagine mtu anapanda kwenye hema kama hii, anapanda anafumua. Hajali kwamba kuna gharama zimetumika kuweka hili paa, lakini analifumua. Lengo amshushe mgonjwa katikati, mbele kabisa ya miguu ya Yesu. Na wakafaulu. Walipoanza kumteremsha, Yesu akawaambia, akasimamisha kile alichokuwa anakifanya, akaanza kumhudumia. Kama imani yako imekuponya, umesamehewa dhambi, na ondoka, jitwike godoro lako uende.
Amen. Amen. Yes.
Kule kupoza kukatoweka ghafla, kukaondoka ghafla.
Amen. Amina.
Wapendwa, unaweza ukasema mbona muda wangu umekwenda? Ni kama unachelewa, unaona muda kama unakwenda, miaka inakuja inapotea, na upo katika hali ile ile, mambo yako hayabadiliki, uchumi wako haubadiliki, kile unachokifukuzia hukifika nakuja anaenda kutegesha pale mikono, hajawahi kutokea. Mungu akiamua kunyosha mikono juu yako, kama langu limekubariki, nenda kafanikiwe, na kuambia watashangaa, kijiji kizima kitakuwa kinakushangaa.
Amen. Amen. Amen.
Wanasema huyu tulimuona na kuwa, huyu tulimuona nimekuwa na shota, huyu alifika la saba tu, mimi nimefika la saba, sijafika la saba, I don't care, sitaki kujua. Mimi ni shule, sikuwa na shule nzuri, I don't care. Ninachojua neno moja, nilikuwa empty, lakini Bwana amenijaza. Nilikuwa hali utupu, Bwana kanitendea. Hilo ndilo nililojua tu, sitaki kujua mambo mengine. Kama ile mimi nilifunga harusi yenye gharama kubwa, ili hata kama na kina mama wawili walikuwa wanapiga vigelegele, nimeoa, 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 mke wangu sio wa kwako. Weka lipa mabilioni ya pesa, watu watafune wale, alafu waende toilet. Lakini mimi watakula keki moja tu, watapiga vigelegele, nitamchukua mke wangu, tutakwenda nyumbani.
Amen.
Hallelujah. Bwana apewe sifa. Chukua mikono mbele ya maposo. Ukitaka kuishi maisha mazuri, ishi maisha yako mwenyewe.
Yes.
Ishi maisha yako mwenyewe.
Mm.
Acha kuishi maisha ya watu.
Kweli.
Bwana apewe sifa.
Mm.
Kwa wengine wana hela za kuchezea, acha wazichezee.
Mm.
Na sisi wakiona za kuchezea, tujipenyeze pale, tule tule, kula.
Mm. Yes.
Haleluya.
Amen.
Haya, Bwana apewe sifa.
Mm. Amen.
Nani asiyependa hela? Yaani umealikwa kwa wajua ule, alafu hajakwambia agiza pilau. Kwa nyumbani kwako ukulagi pilau, agiza kitu ambacho hujawahi kulaga ambacho akifika pale hawezi kukualika siku nyingine. Piga msosi, kula. Wajinga ndio wali wao. Amen. Bwana apewe sifa. Usiishi maisha ya mtu.
Amina.
Jinsi unavyoishi rizika.
Amina.
Utaenjoy maisha sana.
Amen.
Lakini kama unataka kuishi kama boss utaumia.
Mm.
Ukitaka kuishi kama mchungaji Dani utaumia.
Mm.
Ishi maisha yako mwenyewe.
Amen. Yes.
Rizika na maisha yako mwenyewe.
Kweli.
Amen.
Mm.
Bwana apewe sifa.
Mm.
Kuna siku Mungu huwa anageuzaga mpira.
Mm. Kweli.
Aliyetoa na kugawa ni mmoja ambaye ni Mungu peke yake.
Mm.
Aliyekupa aweze kukunyang'anya, maana bado umejaa kiburi, aweze kukunyang'anya.
Mm.
Leo namna nyingi sana kukunyang'anya.
Mm.
Namna nyingi sana kukunyang'anya. Huwa anakuletea watu feki, marafiki feki, wanaziponda zote,
Mm. Mm.
ponda zote.
Mm.
Mzigo ukisha tu pap, unapigiwa simu kila mahali. Kijijini unapigiwa simu, Marafiki zako wanakupigia simu, vimada vilivyokuzunguka vinakupigia simu, unashangaa kale kahela piu kameisha.
Mm. Mm. Mm.
Ndio maana juzi tulikuwa tunaambiwa kama mtu anakopa na mtu anakopa mpaka ananuka madeni, nakopa mpaka unanuka madeni, kipita mahali hivi ni madeni tu yananuka.
Mm.
Lakini muulize hela ulizokopa umefanya nini? Piu! Zimeliwa zote, zimeliwa zote. Yaani mtu akishajua kuna mzigo umeingia, haya haya, hata rafiki wa mbali anakukaribia tu, anataka wazile. Wakijua kuna kakitu ulikuwa nako umekakauza, kama una kiwanja nenda kauze kiwanja, utaniambia. Yaani utapigiwa simu kila mmoja anataka mwende mkachome nyama Morombo. Fake. Fake fake. Lakini Mungu wetu ni mwaminifu. Nataka uanze kumwamini.
Amen.
Aweze kukutoa mwisho akakufanya wa kwanza, na yule wa kwanza akamfanya wa mwisho.
Amen. Kweli.
Haya mambo nimeshuhudia kwa macho yangu mwenyewe, namna Mungu anavyofanya, anavyopandisha watu,
Yes.
anapopandisha watu. Mimi nimekuja mjini, nimekaa kama miaka 4 5, ndio nikarudi kwenda kuchukua vyeti vyangu shuleni. Nilibaki shuleni na deni kubwa, lakini babangu alikuwa ni afisa. Ni madhara kuwa na familia inaitwa polygamy. Polygamy, kuwa na wake wengi ni hatari sana. Kana kanakojipitisha pitisha karibu na mzee, yani kanasomesha watoto. Watoto wake wote wanalipiwa ada. Hey, huyu mama mwingine sasa yule, hey, ambaye miaka imesogea, na kuambia watoto wako ada zenyewe zitalimbikizwa mpaka ziwe kama Mount Meru. Lakini wana kila mmoja akapata kazi. Leo ukichukua maisha yao ukaweka hapo, ukaniweka na mimi hapo. Hey. Tena kila siku ananipigia simu, bro tukopeshe hela, bro tukopeshe hela, bro tukopeshe hela, bro. Mimi na enjoy. Ambia atakaye nisalimia siku fulani wa kwanza tamtumia hela. Wanang'ang'ana kunisalimia. Nafanyia kwa uchokozi. Wanang'ang'ana napiga simu. Bro, unakumbuka mimi ndo nilikupigia wa kwanza eh? Omba hela. Yule wa mwisho kaa wa kwanza.
Amen.
Hey, wapendwa na waombeeni Jumapili ya leo.
Eh.
Mungu akupe haja moyo wako kwa jina la Yesu. Mungu akutoe shida kupandisha kwa jina la Yesu.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Bwana pewa sifa.
Yes.
Bwana pewa sifa.
Amen.
Inua tu mikono yako juu, inua tu mikono yako juu. Inua mikono yako juu, inua mikono yako juu. Lega dosa la kratea. Ziba kato la kratea. Raya dosa la kratea. Na utapata muda mwingi wa kwenda mbele za Bwana. Umekuwa na shida, kuna mapito unayopitia. Unaweza ukaeleza watu shida zako. Watu watakuja, watakupa pole. Utakuwa na pole nyingi, lakini bado tatizo lako litakuwa ni pale pale. Mtu pekee kumweleza ni Mungu peke yake. Unayo shida ya muda mrefu sana. Huyu ndugu alikuwa ameparalyze, tatizo ambalo katika hali ya kawaida halinaga matibabu, lakini aliona hakuna mahali popote anapoweza kupata msaada, lakini ni kwa Mungu tu. Mtu pekee kumweleza shida yako ni Mungu aliye juu. Jumapili hii Wa pili. Kabla sijaendelea, taka kumimina moyo wako mbele za Bwana. Inua kiwango chako cha imani. Utaeleza watu kile unakutana naye, unamweleza shida zako, unakaa naye kama ni sali moja, masaa mawili, unamweleza tabu na shida na mapito unapitia, lakini pale mwisho utaisikia anakwambia pole mpendwa. Baada hana msaada kukusaidia baada ya hapo, hawezi kukusaidia zaidi hapo. Tupekee aweze kukusaidia ni Mungu, laweze kuiona ni Mungu peke yake, lakini sio mwanadamu. Mwanadamu atakupa pole, alafu atakuacha utaenda zako, atakupa pole, utarudi nyumbani kwako, utalia shida zako usiku na mchana. Ukieleza watu unaona kama huyu hajakusikiliza vizuri. Utafuta wengine tena, unakuja unamweleza shida yako, watakufariji mwanangu, lakini bado shida yako iko pale pale, mlima wako uko pale pale, tabu yako iko pale pale. Taka tuongee na Mungu, taka tuongee na Jehova, taka tuongee na Mungu kwa dakika 5. Taka twende mbele za Bwana. Unayo shida, unayo mapito unayopitia, una jambo nataka kumweleza Bwana. Nataka tuanguke mbele za Mungu, nataka tuende mbele za Bwana. Wale ambao wana imani kirahisi, hao ndio wanaondoka na majibu yao, lakini wale wengine walikuwa wamekaa kwenye makutano, walikuwa wanasikiliza jinsi Yesu anavyohubiri, walikuwa wameridhika tu, lakini yule alikuwa na shida anasema, Bwana nikumbuke, nimeteseka kwa muda mrefu, nimehangaika kwa muda mrefu, rafiki hawezi kunisaidia, mtoto hawezi kunisaidia, lakini nimeona msaada wangu tu ni Yesu peke yake. Nataka kila mmoja mbele za Bwana, tafuta mahali, piga magoti, nenda mbele za Bwana. Kila mmoja piga magoti, tafuta uso wa Bwana, tafuta uso wa Bwana, tafuta uso wa Bwana. Usieleze mwanadamu yote, lakini mweleze Mungu peke yake. Usieleze wanadamu shida zako, wanadamu wataishi kukufariji, watakuacha hapo ulipo. Mtu pekee ambaye nimeona wa kuweza kuongea naye ni Mungu peke yake. Kuna wakati nilikuja mjini, nilikuwa ninakaa na binamu yangu ambaye anakaa Terati, alikuwa ni mhubiri ameokoka kama mie, lakini wapendwa, kuna mahali ilifika likawa nalia kama mtoto mchanga katika chumba tulichokuwa tunaishi, nalia machozi kama mtoto, pale nilipokumbuka mahali nilipotoka. Nimetoka vibaya nyumbani, sikutoka vizuri wakati naagana na baba yangu, wala hata baba sikuagana naye, wala sikuonana na mama yangu. Wakati nakimbilia mjini, niliondoka na begi tu, niliondoka sina chochote. Nikifika mjini, naona maisha ni magumu, milima ni kila kona. Nikiwa nimekaa kwenye chumba, nikaona siwezi kulala hata kitandani. Acha niongee na Jehova, acha niongee na Jehova. Nikawa nalia kama mtoto. Yule niliyekuwa naongea naye ambaye ni Mungu peke yake ndiye aliweza kunisaidia. Mama, ngoja nikwambie, utaongea na watu sana, utaeleza watu shida zako sana, hawezi kukusaidia. Hayo ndiyo ambayo nimejifunza kwenye haya maisha. Lia na Mungu peke yake, lia na Mungu peke yake. Hata wale unaodhani wataweza kukubeba, kuna mahali nafika wanaanza kukusema vibaya, wanaanza kukusema vibaya, wanaeleza watu yale unayopitia. Uliona ni mtu wako karibu, unamweleza shida yako, lakini shida yako anaigeuza, anaanza kueleza watu, anaanza kumwaga sumu. Ipo unapojua mtu peke yake aweze kukufichia siri zako ni Mungu peke yake, ni Mungu peke yake. Rokarakataya lerosekataladaya rayaka mama Naomba unifariji. Faraja yangu ni wewe, faraja yangu ni wewe, faraja yangu ni wewe. Moyo wangu umetobolewa, maumivu kila mahali, maumivu kila mahali. Lala nifariji, wewe nifariji Baba, nifariji Yawe, Yawe nifariji. Moyo wangu umeumizwa, moyo wangu umejeruhiwa, moyo wangu umeumizwa, moyo wangu umejeruhiwa. Faraja toka kwako, faraja toka kwako, faraja toka kwako. Naomba unifariji Bwana, naomba unifariji Bwana. Napitia mapito magumu, napitia hali ngumu, naomba nipumzishe. Ni lini hali yangu itakoma? Ni lini tabu yangu itaisha? Ni lini tatizo langu litakoma? Ni lini shida yangu itaisha? I cry to you. I raise my voice. I raise my voice. I raise my voice. Lokayamakedekanea. Lekamamashokatanaka. Rakanokaneketea. Leshokatarata. Rayakaratatu. Lerataraya. Rekamaseke. Lerochata. Rayakata. Rayakanata. Lekerekataya. Rata rata. Rata rata. Rata rata. Rata rata. Rata rata. Rayakabababababa. Rababababababa. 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 Lini mambo haya yatakoma Bwana? Lini hali itakoma? Lini na mimi nitakuwa na afya? Lini na mimi nitakuwa kama wanawake wengine? Lini na mimi nitakuwa kama wanaume wengine? Lini Jehova Jireh? Naomba badilisha majira, lete majira mapya, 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 lete majira mapya Yesu, lete majira mapya Mungu wangu, lete majira mapya Yesu, lete majira mapya Mwana Kondoo, lete majira mapya Yesu, lete majira mapya Mwana Kondoo, lete majira mapya Yesu. Hata lini Mesaya? Hata lini nitakuwa mtumwa? Naomba majira mapya Yesu, ninaomba nikumbuke, naomba nikumbuke Bwana, naomba nikumbuke Yesu.
Acha ninene na wewe Yesu, acha niongee na mwana-kondoo, wanadamu wana msaada wote kwangu. Acha niongee na wewe Mwokozi, acha niongee na waliniumba, acha niongee na waliotoka kwako Mwokozi, maana nilitoka kwako nitarudi kwako. Acha niongee na wewe Mwokozi Yesu, acha niongee na wewe Mfalme milele. Hata lini Jehova, hata lini, hata lini, hata lini majira yangu yatabadilika? Hata lini majira yangu yatabadilika? Hata lini Mfalme wa amani? Badilisha majira yangu. Umesema ndio nabadilisha majira na nyakati. Badilisha majira yangu Mwokozi, badilisha majira yangu Mwokozi, badilisha majira yangu Mwokozi, badilisha ukoma wangu Mesaya. Hali inapitia badilisha mwana-kondoo, badilisha mfalme wa amani, katika jina la Yesu Kristo. Nasimama Bwana na watoto wako, mtu mmoja mmoja anayepitia vita, nasimama naye Jehova Jumapili leo, mtu mmoja mmoja ambaye mbele yake anaona milima, nasimama na yeye Jumapili leo kwa jina la Yesu Kristo. Ninaomba pamoja naye, ninalia pamoja naye, naomba pamoja naye, nalia pamoja naye, natangaza majira mapya, natangaza majibu juu yake, natangaza majibu juu yake, natangaza majira mapya. Karataraboya rakatakarataya lesokatakarataya rasokatararosa rayakamamashakata rasoparakatea. Kuna watu hapa ambao wamesharapika, hawasikusumbue. Kila mmoja alijua alipotoka nyumbani kwake, anajua kwamba atarudi kwake. Kila mmoja anajua mambo anayopitia, mambo ambayo amepitia. Wewe hawasikujalishe, wewe endelea kulia na Mungu tu. Kila mmoja anajua milima iliyoko mbele yake, vita anavyopitia, mambo ambayo amemtesa kwa muda mrefu, anatamani mambo haya mtoke. Sikiliza pendwa, hata Petro mwenyewe Biblia inasema alikuwa na shida, alimwomba Bwana siku tatu kwa siku mara tatu, analia na Jehova. Hakuna jambo lolote linaloweza kutokea bila ya wewe kuomba. Haujaomba, hakuna lolote linaloweza kutokea. Hakuna jambo linaloweza kutokea kama haujaomba. Kuna watu ambao macho yao yamekauka, yamekuwa ni kama mwamba. Lia mbele za Jehova, lia mbele za Mwana-Kondoo. Mbingu lisimame kwa ajili yako. Hana alilia, mbingu ikasimama, ibada ikasimama kwa ajili ya Hana. Jumapili ya leo, yeyote anayeamini, nimekuja kukutangazia majira yako ni leo, majira yako mapya yanaanza leo, majira yako mapya yanaanza leo katika jina la Yesu, yanaanza leo katika jina la Yesu. Karosha kata rayasa kata la kratea taizorata lerasa kata la kratea.
Radis, Larata Baba Baba, Ra Baba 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 Baba, Karabo Sabagaragadi, Peso Shakatalagrati, Baba Baba Baba, Ratala Brakade, Ripapabo Sabaragadis, Rimbo Salaratis, Rapo Sapagades, Leto Salarate, Baba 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 Baba, Riposa Baba Baba Baba, Lesotalerate. Remember your people, Jesus. Remember your people. Deliver your people. Heal your people. Heal your people. Set your people free by your power, by glory. Touch your people. Deliver your people. Heal thy people. Set your people free by your power. Lesolakrat. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Weza kusimama hapo ulipo. Simama hapo ulipo. Simama hapo ulipo. Yes, Baba Uzalabaragade. Pekakadalarabu salagrate. Pepe solarate krate. Rabba baba baba. Karakatela baba. Rabba baba baba shandarapo kratala radosa. Pekete salarata la grate sopragadosa. Rabo zale rakate. Jambo lako umetembea nalo kwa muda mrefu. Jambo lako umetembea nalo kwa muda mrefu. Jambo lako umetembea nalo kwa muda mrefu. Tatizo lako umetembea nalo kwa muda mrefu. Haujui lini litaisha. Karabosalakate. Kati naomba mahali hapa, na una tatizo ambalo umetembea nalo kwa muda mrefu. Sikiliza vizuri. Una jambo umetembea nalo kwa muda mrefu na hujui mwisho wako utakuwa ni lini. Ukiangalia mbele hujui mwisho wako utakuwa ni lini. Mungu peke yake ndiye aweza kukusaidia. Una jambo mwanangu umetembea nalo kwa muda mrefu, lakini mimi sijui mimi hapa nilipo sijui, lakini moyo wako nakushuhudia jambo hili, nimesafiri nalo umbali mrefu, na sijui ni lini litaniacha, sijui hali hii itaniacha lini. Nataka nisimame na wewe niombe pamoja nawe. Una jambo umetembea nalo, limekutesa kwa muda mrefu, umesafiri nalo kwa muda mrefu, limekuumiza, na hujui lini litaisha, lini litaisha, lini litaisha. Wakulimaliza ni Mungu peke yake, wakulimaliza ni Mungu peke yake. Sione mtu mwingine kukusaidia, akuweza kukusaidia, lakini Mungu peke yake aweze kukusaidia. Umehangaika muda mrefu, umetafuta msaada muda mrefu, umesafiri safari ndefu yenye mateso, nasema nani aweza kunisaidia? Umelia na jambo hilo kwa muda mrefu. Mungu akuhurumie, Mungu akukumbuke Jumapili hii, Mungu akuone Jumapili hii, Mungu akuangalie Jumapili hii, Mungu akuone Jumapili hii, akuangalie Jumapili hii kwa jicho la huruma, akuhurumie, akusaidie, akuhurumie na kukusaidia. Yeye ambaye anakumbuka watu wengine akukumbuke na wewe pia. Anakumbuka watu wengine akukumbuka na wewe pia. Anafuta watu machozi akufuta na wewe pia machozi. Anafariji watu wengine akakufariji na wewe. Anapumzisha watu wengine akupumzisha teso hilo. Hilo teso lako na upumzike sasa. Wakati umefika na wakati ni huu. Wakati umefika na wakati ni huu. Wakati umefika na wakati ni huu.
Wakati umefika na wakati ni huu. Atengeneze njia pasipokuwa na njia. Mahali unapoona giza, nuru ikaonekana. Unapoona giza nene, nuru ikaonekana. Unapoona giza nene na nuru ikatokea. Unapoona kuumia sana na Bwana akakutokea. Bwana kutokea. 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 Bwana kuonekanie. Bwana kuonekanie. Bwana kuonekanie. Bwana kuonekanie. Bwana kuonekanie. Lora seketekarata. Rayasakatalakratosha. Lekarakatayatosha. Tayaseketekerataya. Rasokatalata. Rakatoskata. Rayaseketelekea. Taishorata. Lekamasa. Lerosa matelekratea. Rayaseketelaраtalata. Makamamasantalapa. Keyaseketelekratea. Ratosata. Rata. Rata, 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 rata. Lefekeseketea. Taisolarata. Lekamasakatea. Rayaseketelekrate. Sarotalakratea. Taisoleretea. Kamaskata. Rakatalakratea. Taisotalata. Taisolekete. Kayasa. Ratala, ratalata. Takorakatea. Lerosa katalata. Paisorakate. I pray over you. I stand with you. I pray over you. I stand with you. May the Lord remember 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 you. May the Lord favor you. May the favor by God. May the favor by Jehovah. Jehovah remember you. May the Lord remember you. Say you remember by the Lord. Remember by the Lord. And the favor upon you. Power is upon you. The grace is upon you. Favor is upon you. Open doors is upon you. Open doors is ahead of you. It's the open doors. The open doors. The open doors. Kayasa karaka. Lerosa katalakaya. Rayasa lamata. Rakadosa larata. Leyakema sokoto. Larata ladisa. Kayasa kata. Rakatosata. Mlioko mbele. Endelea kulia na Bwana. Endelea kuomba. Endelea kulia na Jehova. I release power under the grace of God. The open doors before you. Open doors is before you. Paroka rakata. Leka rakataya. Power. Roko rakataya. The consuming fire. Fire. Consuming fire. Consuming fire. Consuming fire. Consuming fire. Shika mbegu yako. Shika mbegu ulionayo. Shika mbegu yako iweke juu. Inua mikono yako juu. Nimewahi kuwafundisheni namna pekee ya kupokea neno la kinabii. I'm telling you, kuna vitu vingine haviwezi vikatokea kwako, hata ufanyeje, huwezi ukaviona vinajidhihirisha kwako. Jifunze, jifunze kwenye maombi unayoomba, jifunze kuambatanisha na sadaka. Iwe ni maombi kanisani, maombi yako binafsi, labda umeamua kufunga kwa ajili ya jambo fulani. Jifunze kuambatanisha maombi yako na sadaka.
Rudia kwa mara ya mwisho, iwe ni hapa kanisani au maombi yako binafsi. Usipende tu kuomba, unaombea jambo, unaomba tu alafu unachia juu juu. Hakikisha unaambatanisha na mbegu. Kuna nguvu kwenye sadaka. Hakuna kinachoweza kudhihirika bila lazima uonyeshe ile imani yako na kule kuchukua hatua. Weka mbegu yako juu. Kuna baadhi ya vitu naweza nikaongea kwa lengo la kukufurahisha, lakini hautakaiona mabadiliko yote. Na hii ndio siri nyingi ya watumishi. Naweza nikaongea na wewe lakini kwa lengo la kukufurahisha, lakini usione matokeo. Jifunze kupanda mbegu, jifunze kupanda mbegu, jifunze kuambatanisha maombi yako na sadaka. Baba, kupitia mbegu za Jumapili hakuna jambo lisilokuwa na mwisho. Hakuna jambo lisilokuwa na mwisho. Hakuna teso lisilokuwa na mwisho. Kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, yeyote anayetoa mbegu yake kwa imani, anaipanda madhabahuni, natangaza kwa jina la Yesu, hilo jambo lifikie mwisho leo, hilo teso lifikie mwisho leo, kwa damu ya Yesu Kristo. Naliwekea ukomo leo kwa damu ya Yesu, lime expire na kutoweka kwa damu ya Yesu Kristo. Ewe pepo ulioko nyuma ile tatizo, unasema mtu huyu hatakaye na amani, atakaye na pumziko, na kuamuru katika jina la Yesu Kristo, toka kwa jina la Yesu. Nguvu za giza nyuma tatizo lako, toka kwa jina la Yesu. Kila jini, kila pepo, kila mchawi na kila mganga, toka kwa jina la Yesu. Naamuru kila falme na kila mamlaka la giza zikuachie katika jina la Yesu. In the name of Jesus Christ. Inua mikono yako, sadaka yako. Apostle njoo. Sadaka yako. In Jesus' name. Leta sadaka yako, leta mbegu yako, iweke juu ya madhabahu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ili jambo litaonekana tena, ni mwisho kwa neno la Bwana, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Rabo sakate kratea, ralo sakatala kratea, payazosa li karate prando, reka pakatoli karate sakatola rata, lepakato salarate sakatalarate, lepakato salarate lekarate, rapakato salarate lekrate, rapakato salarate lekratea, rapakato lekrate lakatosa, leparade lekrate sakato, leparata lekrate lekrate, ralabasa katalaba, ralabosha katelekratea, rapakate karatalada, leyasekatalakratea, paiso parakatea, lekarakatosata, paiso lekeratea, leyakamamasandalapa, ratosakatalakratea, lesokotatalata, lepakratea, kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu hai, kwa damu Yesu Kristo mwana Mungu hai, natangaza badiliko kubwa katika jina la Yesu. Natangaza majibu katika jina la Yesu. I declare, declare by the power of the Most High God, the most powerful God, I decree and declare, by the power locate you, will be blessed in abundance. God expand your territory.
God expand your territory. May God expand your territory. Doors open for you. Doors open for you. Milango ifunguke machoni pako. Milango ikawe wazi machoni pako. Milango ikawe wazi kwa utukufu wa jina la Yesu. Milango ifunguke machoni pako.